We. Support msanii, support talent. Hiyo ni wimbo mpya Embarambamba, msanii wa matope. Embarambamba, embaratwetwe, embarakururu, wawa, msanii wa matoke na matobe. Tapata wapi kiongozi? Tapata wapi? Tapata wapi kiongozi? Aya, tapata wapi kiongozi? Yoyo, yoyo. Aya, tapata wapi senator? Tapata wapi? Aya, tapata wapi governor? Tapata wapi? Aya, tapata wapi mheshimiwa? Tapata wapi? Yeah! Ninatafuta, ninatafuta kwa barabara, kwa barabara, ndani ya kanisa, ama kulime gutira nintantaine, ninatafuta kiongozi mzuri, kiongozi mwema. Yeah! Kiongozi mwema. Natafuta kiongozi mwema. Kiongozi mwema. Natafuta kiongozi mwema. Kiongozi mwema. Mwenye anajua barabara. Kiongozi mwema. Mwenye anajua education. Kiongozi mwema. Mwenye anapenda elimu. Kiongozi mwema. Pamoja na mahitaji ya watu. Kiongozi mwema. Natafuta kiongozi mwema. Kiongozi mwema. Mwenye anaogopa Mungu. Kiongozi mwema. Viongozi, tunaendelea kutafuta viongozi wema. Hata Kumbukumbu ya Torati 32:15 inaelezea wasiwasi ya kwamba inasema mumenona mpaka mumesahau Mungu aliyewaumba. Mkiingia juu ya gari munaongea maneno mazuri, ukiingia ndani mpaka unakuwa mteja ndani ya simu yako. Sasa umefanana kama mtu anaogea chai kwa uso, anajipanguzia chapati. Huyo ni wazimu ama ni tajiri? Tafakari hayo. Ukiingia ofisini usisahau aliyekuchagua. Ukiingia ofisini usisahau aliyekuchagua. Ukiingia ofisini usizime simu, kae muteja. Ukiingia ofisini uache madara ndogo ndogo. Ukiingia ofisini uogope Mungu kama kawaida. Ukiingia ofisini ahadi zote utimize. Ukiingia ofisini utimize maneno uliyosema. Ukiingia ofisini usijiingize kwa ufisadi. Ukiingia ofisini ujitenge na maneno mabaya. Ukiingia ofisini hey! Wawa.